Wanasema hakuna chenye faida kikakosa hasara. Leo hii ni karne ya 21 ambapo mimi na wewe tunashuhudia mageuzi makubwa ya sayansi na teknolojia ambayo inakuwa kwa kasi na kutuacha midomo wazi tukishuhudia maendeleo makubwa. Kazi ambazo mababu zetu walikuwa wakizifanya kwa mikono, leo hii zinafanywa na mashine. Huu ni ukuaji mkubwa wa teknolojia ambao umetuacha midomo wazi walio wengi. Sasa hivi ni kipindi ambacho kumekuwa na wimbi kubwa la ukosefu wa ajira, sio katika nchi yangu pekee, bali ni Afrika na duniani kwa ujumla. Na inasemekana baada ya miaka 10 kuanzia sasa, 90% ya kazi za watu zitakuwa zikifanywa na mashine. Sasa je, tujiulize, mimi na wewe tunajiandaa vipi kupambana na changamoto hii, ili hali ya kwamba tunahitaji kuendelea kuishi, tunahitaji kuendelea kupata mahitaji yetu ya kila siku, ikiwemo chakula, mavazi na makazi yaliyo bora. Tunajiandaa vipi? Sasa leo nataka niwape siri, siri ambayo kila mtu akifanyia kazi atapata matokeo. Iko hivi, wewe kijana unayenisikiliza, uwe una elimu, uwe hauna elimu, hakikisha unakuwa na ujuzi, unakuwa na kitu unachokifahamu ambacho unaweza ukakifanya kwa kutumia mikono yako, kwa kutumia maarifa yako, kwa kutumia nguvu zako, na kikaongeza thamani kwenye maisha ya watu. Kwa kuwa na ujuzi huo, kwa kuwa na kitu unachokifahamu, hautokaa ukaanza kufikiria ukosefu wa ajira kama changamoto. Katika jamii yetu hivi sasa tunayo matatizo kibao, tunazo changamoto nyingi ambazo ukikaa chini ukaanza kuziasesi mmoja baada ya nyingine, unaweza ukazitafutia majawabu na watu wakawa tayari kupokea majawabu hayo. Kwa wewe kijana, kuwa mmoja wa watoaji wa suluhisho katika eneo unaloishi.